Wenyewe tunafahamu Tanzania sasa hivi tunajivunia kwenye ramani ya Afrika, ramani ya dunia, nafasi yetu kimichezo kwa nchi yetu hii ya Tanzania ni kubwa sana. Imeendelea kukua siku hadi siku, na tumeona sio mchezo mmoja tu, ni michezo yote. Sasa hivi ngumi, boxing imeshika nafasi kubwa sana. Tuna wenzetu wa Azam, lakini tuna Mafia Boxing na promota wengine wa masuala ya ngumi. Kwa kweli tunajivunia mabondia kutoka nchi mbalimbali wanakuja. Tuna cricket na sisi tunayo Dar City inafanya vizuri sana, tuwapigie makofi mengi sana. Na kwenye mpira wa miguu tunafahamu tuko vizuri sana sana. Tuna timu nyingi za akina dada na za wanaume, timu zote zinafanya vizuri sana. Kesho kuna nini? Kesho kuna nini? Kuna fainali kati ya nani na nani? Tanzania na Senegali. Vijana gani? Under 17 ni AFCON, sio hivyo eh? Kwa hiyo mimi nimekuja hapa siku ya leo hii, sisi watu wa Kinondoni, sisi tunapenda mpira, sisi tunapenda michezo. Tandale mnapenda sana mchezo, uongo kweli? Sasa tukasema tunataka sisi tufurahie kwa pamoja, tuwaunge mkono vijana wetu wa Serengeti Boys Under 17 ambao kesho wanacheza fainali na Senegali kule Morocco. Sasa katika kufanya hivyo, tuna kata 20 katika wilaya hii ya Kinondoni. Tuna mitaa 106. Tukasema katika maeneo haya yote haya, hebu tuende tukasherehekee, tukaangalie mpira huu pale Tandale. Kwa hiyo niko hapa kutoa hamasa na kutoa pongezi kwa vijana wetu wa 17, under 17 kwa kazi nzuri ya kucheza mpira na kuiwakilisha vyema nchi yetu ya Tanzania. Tuwapigie makofi mengi sana. Juzi tumeona mashabiki wa Arsenal walijikusanya pale Kijitonyama pale wakiangalia timu yao ya Arsenal ikicheza na PSG katika mashindano yale ya Europe. Sasa sisi wana Kinondoni tunao vijana wetu, tunao watoto wetu, kesho wanaenda kutuwakilisha. Wamefanya kazi kubwa, wamejitoa kwa hali na mali, na kesho ndio siku yao, kesho ndio siku yetu. Kwa hiyo nimekuja hapa kuwahamasisha wana Tandale kwa mitaa yote sita ya kata hii: Muharitani, Sokoni, Pakacha, Mkunduge, Mtogole, Kwatumbo. Sisi wote kesho tukutane pale shule ya msingi Tandale. Tunaenda kufunga pale hema kubwa, tutaweka pale skrini kubwa kabisa, kubwa kabisa ya inchi 400 tutafunga pale, alafu tutaweka na viti, tutakaa pale. Tutaanza kwanza na burudani kabambe ya vijana wanamuziki wa kizazi kipya, na tunaangalia pia tumlete sijui na wenzetu wa muziki wa dansi waje hapa watuburudishe. Baada ya hapo tunaambia sasa vijana wetu wanaingia uwanjani, mtuache sasa tuangalie kwenye screen hiyo. Tutaweka jenereta pale kubwa ili TANESCO wakisema kuna nguzo imeanguka, sisi hatupati shida, tutaendelea kuuangalia huo mpira. Tunafahamu Mheshimiwa Rais kama mwanamichezo namba moja amejitoa sana kwa mawazo, kwa maono na uwekezaji mkubwa. Mwakani 2027 nchi yetu imepata bahati kuwa wenyeji wa mashindano ya AFCON. Na sisi Kinondoni hapa tuna viwanja viwili vinatengenezwa kwa ajili ya maandalizi ya AFCON. Ukienda Leaders na viwanja vya farasi pale vinatengenezwa viwanja vya kisasa kabisa vya mazoezi. Lakini tuna uwanja mzuri pia ule wa Meja General Isamuhyo huko Mbweni, na viwanja vingine vidogo vidogo kama kile cha KMC Na viwanja vile vya Soka Beach kiko pale maeneo ya Mbweni JKT, lakini na pale Coco Beach. Ni kazi kubwa Mheshimiwa Rais ameifanya kuwekeza kwenye sekta hii ya michezo. Kuna uwanja wa Msalato Arusha, naye kuna uwanja wa kisasa kabisa unajengwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais amewekeza kwenye miundombinu, amewekeza kwenye hamasa kwa kiasi kikubwa sana. Goli la mama, kapu la mama, na tumeona knockout ya mama. Yote hii ni kuhakikisha sisi wana Kinondoni, sisi wana Dar es Salaam, sisi wa Tanzania, sekta ya michezo inaendelea kuwa ni burudani, inaendelea kuwa kiunganishi, inaendelea kutufanya sisi wa Tanzania tuwe kitu kimoja, na zaidi ya yote sekta ya michezo ina mchango mkubwa katika uchumi. Niombe sana wana Tandale na wana Kinondoni wote, kesho kuanzia mida ya saa 12 ya jioni tukutane katika shule ya msingi Tandale. Tutakuwa na hema kubwa la kisasa kama ambavyo nimezungumza. Tutaangalia mpira, mchezaji kuanzia mguuni mpaka kichwani, na uwanja mzima tutauona kutoka pale. Hiyo haijawahi kutokea hapa Kinondoni. Sio tu Tandale, Kinondoni hatujawahi kutengeneza maandalizi mazuri ya kushuhudia mpira kama haya.